Na kwa namna kipekee basi siku ya leo tunaye mwezeshaji wetu ambaye tayari yupo pamoja nasi, Sister Constancia Mlingi. Naomba nichukue muda huu basi niweze kumkaribisha ili aweze kutupatia yale ambayo ametuandalia. Naomba sana yale ambayo atatueleza basi tuyachukulie katika uzito wake, kwa sababu ni kitu ambacho kinagusa maisha yetu, kuanzia kwenye familia yetu, kwenye jumuiya zetu, kwenye parokia zetu na hata basi mahali popote pale ambapo tunaishi. Naomba tuweke masikio yetu sawa na tumsikilize kwa makini. Makofi na vigelegele kwa sisa.
Tumsifu Yesu Kristu. Tumsifu tena. Mungu ni mwema na kila wakati. Basi napenda nichukue nafasi hii kuwakaribisha wote kwenye hili somo ambalo ni la muhimu sana katika maisha yetu kama Mkristo, kama Wakristo. Mada ni Mkristo na msamaha. Mkristo na msamaha. Na kabla sijaanza, nataka tusali wote ile sala ya Baba yetu. Tusali. Baba yetu, jina lako litukuzwe, ufalme wako ufike, utakalo lifanyike duniani kama mbinguni. Utupe leo mkate wetu wa kila siku, utusamehe makosa yetu kama tunavyowasamehe sisi waliotukosea, usitutie katika kishawishi, lakini utuokoe maovuni. Amen. Ndugu zangu, hii ni sala kubwa, ni sala kuu, na mada yangu siku ya leo inaongezea, kuna mstari wa 14 na 15 nasema, maana mkiwasamehe watu makosa yao, Baba yenu wa mbinguni atawasamehe ninyi pia. Lakini msipowasamehe watu makosa yao, naye Baba yenu hatawasamehe ninyi makosa yenu. Hiyo ni Mathayo sura ya 6 aya 14 mpaka 15. Mathayo sura ya 6 aya 14 na 15. Linagusa kila mtu. Linagusa wazee, watoto, matajiri, maskini, kila mtu anaguswa kwenye eneo hili. Hata wale wasiomjua Mungu wanaguswa. Sasa sisi Wakristo linatuambia nini? Kuwasamehe wale waliotukosea ni agizo la Mungu. Ni moja ya nguzo kubwa ya Ukristo. Kutoa msamaha wa kweli kunadhihirisha ukomavu wa Mkristo. Msamaha ni kiini cha ujumbe wa habari njema ya wokovu aliyohubiri Yesu Kristo. Kwa hiyo msamaha ni kiini cha maisha ya Mkristo. Ndugu zangu, msamaha ni kiini cha maisha ya Mkristo. Sifa ya Mkristo ni kupenda na kusamehe. Sifa ya Mkristo ni kupenda na kusamehe. Msamaha uko ndani kabisa ya Ukristo. Msamaha wa dhambi na kurudisha uhusiano kati yetu na Mungu ni roho ya Injili. Na Mkristo wa kweli ni yule aliyeonja msamaha wa Mungu na wa ndugu zake na yuko tayari kusamehe wadeni wake. Mkristo wa kweli ni yule aliyeonja msamaha wa Mungu na wa ndugu zake na yuko tayari kusamehe wadeni wake. Sasa nataka niulize, pengine mtu anataka kujua msamaha ni nini? Msamaha ni uamuzi wa moyoni kumwachilia mtu aliyetukosea. Ni kama kumwachilia mfungwa huru. Tunaondoa mzigo mzito moyoni mwetu. Ni kama kumtoa mtu kwenye jela ya moyo wako. Ndugu zangu, msamaha ni kuachilia. Tunapaswa kuwaachilia wale watu ambao tumewafunga katika mioyo yetu. Hakuna mtu ambaye hajaumizwa. Mimi na wewe tumeumizwa, na kama hatujaumiza tumeumiza wengine. Ni kweli au si kweli? Hakuna mtu ambaye hajaumizwa katika maisha yake. Kwa hiyo msamaha ni kuachilia wale watu ambao tumewafunga katika mioyo yetu, katika jela ya moyo wetu tunahitaji kuachilia. Lakini ndugu zangu, msamaha sio kitu rahisi kama tunavyoongea. Ni kweli au si kweli? Msamaha unaweza kuwa mgumu sana. Kumsamehe mtu ambaye amekuulia, ameua ndugu yako ambaye ni wa karibu, labda mume wako au mke wako au mtoto au mama au baba, sio kitu rahisi. Ni kweli au si kweli? Sio rahisi. Lakini Mungu anatuambia tusamehe. Ndugu zangu, kabla sijaendelea, naomba nitoe tu ushuhuda kidogo wa mimi mwenyewe mpaka nikaanza kuandika vitabu na kuongea juu ya msamaha. Mwaka 2006 nilipoteza mama yangu. Mama alifariki katika mazingira ambayo siwezi nikaeleza, ghafla. Na wakati wa mazishi niliona mambo mengi ambayo yaliniumiza sana na maneno ambayo yaliumiza moyo wangu. Nikajitahidi nikasema, kwa sababu ni mtawa, hata nivumilie tu. Lakini niliporudi shirikani hali ilikuwa mbaya. Nikawa nasikia vibaya. Najiuliza, mimi ni mtawa, tena nasoma neno la Mungu, na neno la Mungu linasema samehe ili uweze kusamehewa, na nasali ile sala ya Baba yetu kila siku, lakini hali ilikuwa ngumu. Nilikuwa najiuliza maswali mengi sana. Kwa nini imekuwa hivyo? Kwa nini Mungu kuzuia hata kifo cha mamangu? Angalau ningeenda kumuona akiwa hai kwanza. Lakini maneno yaliyokuwa yanasemwa pale na ndugu wa karibu na kile ambacho ningekiona kilikuwa kama mtu anachoma na kisu kwenye moyo wangu. Nimechukua muda mwingi sana na nilikuwa najiambia siwezi kusamehe. Lakini mambo yalikuwa magumu. Nilikuwa nalia kama mtoto mdogo. Baadaye nikaweza kusaidika, nikaweza kusamehe na nikawa huru na amani ikaingia ndani ya moyo wangu. Kuna uwezekano ndugu yangu uliyekaa mahali hapa umeumizwa kiasi kikubwa, na pengine unasema mimi siwezi kumsamehe yule mtu. Pengine unasema mimi siwezi kumsamehe mume wangu. Pengine unasema siwezi kumsamehe sister mwenzangu au padri mwenzangu au rafiki yangu au jirani yangu au mtu ambaye ameniumiza katika maisha yangu. Nasema kuanzia tukio hilo nilisema siwaambii watu samehe, nawaambia watu omba neema ya kuweza kusamehe. Tumsifu Yesu Kristo. Huwezi kusamehe kwa nguvu yako mwenyewe ndugu yangu. Kama umeumizwa vibaya, huwezi kusamehe kwa nguvu yako mwenyewe. Unahitaji msaada wa Mungu. Yesu aliye hai na sio wa historia ndio anaweza kukuwezesha kusamehe na kuwa huru. Tumsifu Yesu Kristo. Sasa tuangalie. Msamaha ni kuachilia kila aina ya chuki, na zaidi ya nusu ya mfano ambaye alikuwa anatoa Yesu iliandamana na ujumbe wa upendo na huruma ya Mungu kwa wanadamu. Sasa sisi tunaalikwa kuwa watu wa kuweza kupenda na kuwa na huruma. Binadamu anapaswa kutoa na kupokea msamaha. Mara nyingi watu wanapokoseana, mtu mwingine anasema kwanza sio kosa. Mwingine anajifanya kwamba hakuumizwa, lakini ukweli ni kwamba ni vizuri tujiweke mbele ya Mungu na tukasema kile ambacho kiko ndani ya mioyo yetu. Wakati mwingine kusamehe kwenye wakati tunasoma Biblia na maandiko matakatifu inaweza kuwa safari ndefu sana, kutoka kwenye kichwa nini ambacho kinasemwa kwenye Biblia na maandiko na mahubiri mpaka kwenye moyo, inakuwa kama pengine umesafiri kutoka hapa mpaka Dar es Salaam.
Njia bora ya kuwaadhibu waliotuudhi na kutuumiza ni kuwaaibisha kwa kuwatendea mema kwa maovu yao. Mathayo sura ya 7 aya 12 inasema, mtendee mwingine kama unavyotaka akukutendee wewe. Ndio ile sala ya Baba yetu. Tunahitaji neema ya Mungu kuweza kuwasamehe wengine. Msamaha ni kipimo cha kukomaa kiroho. Ndugu zangu, msamaha ni kipimo cha kukomaa kiroho. Kwa hiyo tujitahidi kuishi msamaha, tuwe mama au baba kwa wale waliotukosea. Tuombe huruma ya Mungu kwa ajili ya yule aliyetukosea. Wakati mwingine Mungu anaweza karuhusu watu au mtu katika familia au jumuiya au jirani akawa kama mwiba, anakutoboa. Ukienda huku unasikia mtu amekutoboa. Anakutoboa kwa maneno, anaweza kutoboa kwa mambo mengi tu. Ni kweli au si kweli? Na kuna uwezekano sisi tulioko hapa kuna baadhi wametobolewa kwa namna moja au nyingine, na madonda pengine hayajapona. Msamaha ni kipimo cha kukomaa kiroho. Mungu anaweza karuhusu huyo mtu akakutoboa wewe, mwanafamilia au jirani au rafiki yako, akakutoboa ili kukupima wewe. Wewe na mimi tunapimwa, tumekomaaje? Tuna uwezo wa kuvumilia? Tuna uwezo wa kubeba yule mtu ambaye ametuumiza? Tuna uwezo wa kusamehe? Unajua wamama wana roho ya huruma, hata wakina baba wanakuwa na huruma. Sasa wakati mtoto anaweza kuwa amekutesa sana, ukasema mtoto sijui nifanye nini, lakini ukisikia ameumizwa mahali utakimbia, utaenda kumkimbilia na utamuokoa yule mtoto. Ni kweli au si kweli? Pamoja na kwamba amekuingia vibaya, lakini utakimbia, utaenda kumtoa yule mtoto. Sasa na sisi wa Kristo tunahitaji neema ya kuweza kuachilia, kukomaa, kusema pamoja na kwamba huyu mtu ameniumiza hivi, lakini ninamsamehe. Sio rahisi, lakini kuna kipimo cha kukomaa. Kama kweli tumekomaa Kikristo, huo ni kipimo chake. Msamaha sio alama ya udhaifu, ila nguvu na ujasiri. Msamaha ni kiini cha maisha ya Mkristo. Kristo alikuja kutujulisha kwamba Mungu anatupenda upeo na ametusamehe dhambi zetu. Kristo alitupatanisha na Mungu na kutufunulia mlango wa mbinguni. Msamaha ni kujenga daraja la upendo, umoja na ushirikiano, na kuvunja daraja la chuki, hasira, vinyongo, kulipiza kisasi, utengano na mafarakano, ugomvi na vita. Msamaha, ndugu zangu, ni kujenga daraja la upendo, umoja na ushirikiano, na kuvunja daraja la chuki, hasira, vinyongo, kulipiza kisasi, utengano, mafarakano na ugomvi na vita. Sasa hapo nilikuwa najaribu kufafanua tu msamaha ni nini kwa muda wote huo. Hebu tuangalie ni wakina nani ambao tunapaswa kuwasamehe. Ni nani ambao tunapaswa kumsamehe? Tunahitaji kujisamehe wenyewe kwanza. Tunahitaji kujisamehe wenyewe kwanza. Kabla hata hujafikiria kumsamehe ndugu yako, tunahitaji kujisamehe sisi wenyewe. Baadhi yetu tunapambana na msamaha wetu wenyewe kuliko watu wengine. Fikiria juu ya mamilioni ya watu walioathirika kwa madawa ya kulevya, pombe, ngono, kufanya kazi bila kupumzika, kucheza kamari na mengineyo mengi, na kuishi katika dunia ya upweke, aibu na kukata tamaa. Ni wangapi kati yetu ambao huumizwa akili zao wakijaribu kukata tamaa, wanakata tamaa?
Na wanajiuliza, hivi kwa nini nimefanya hivi? Kwa nini nilifanya kile kitendo? Kwa nini nimefanya? Kwa nini sikufanya kitu tofauti? Lakini Mungu anatuambia ndugu zangu, katika Isaya sura ya 43 aya 25, walakini mimi ndiye niafutaye makosa yako yote kwa heshima yangu, ndimi niafutaye makosa kwa ajili yangu mimi mwenyewe, wala sitazikumbuka dhambi zenu. Isaya sura ya 43 aya 25. Utakapokuwa umetubu ndugu yangu, mimi na wewe tutakapotubu na kumrudia Mungu, Mungu anatusamehe na wala hakumbuki hizi dhambi. Ndio Isaya anatuambia. Kwa hiyo kama pengine ndugu yangu unaona shida kujisamehe wewe mwenyewe, soma Isaya sura ya 43 aya 25, anasema, walakini mimi ndimi niyafutaye makosa yenu kwa heshima yangu mimi mwenyewe, ndimi niyafutaye makosa kwa ajili yangu mwenyewe, wala sitazikumbuka dhambi zenu. Mungu anatupenda sana jamani. Mungu anatupenda upendo. Haijalishi tumefanya makosa namna gani, lakini Mungu, unapokiri kosa na kutubu, Mungu anakupokea. Hata zikumbuka. Kama sisi binadamu tunakumbuka, wewe ulinifanyia jana hili na kesho na leo tena umefanya, siwezi kukusamehe. Watu wengi sana wanasema, lakini Mungu ni tofauti na sisi. Kwa ndugu zangu, Mungu ana upendo. Sasa jiweke mbele ya Mungu, mbele ya Yesu. Jaribu kutafakari matukio mbalimbali na mambo uliofanya zamani yanayokufanya ujisikie vibaya na kukufanya ujilaumu mwenyewe, ujilaumu wewe mwenyewe. Mweleze Yesu jinsi unavyojisikia. Amini kuwa Yesu anaweza kuponya madonda hayo na vijongo vyote vilivyoko ndani ya moyo wako. Jiachie mikononi mwa Yesu na muombe akusaidie ili uweze kujisamehe mwenyewe. Ndugu zangu, omba neema uweze kujisamehe mwenyewe. Jiweke mbele ya Yesu, mwambie Yesu, nimekuja jinsi nilivyo, pamoja na madhaifu yangu yote, naomba unisaidie niweze kujisamehe. Nimekosa ndio, lakini nategemea huruma yako, unisamehe. Mungu anasema, nitawasamehe makosa yenu wote na sitazikumbuka dhambi zao. Mungu anasema, nitawasamehe makosa yao wala sitazikumbuka dhambi zao. Waibrania sura ya 8 aya 12. Kwa wale ambao tuna shida ya kuweza kujisamehe wenyewe, Mungu anakuambia, ndio ujumbe tunaopewa siku ya leo. Nitawasamehe makosa yao wala sitazikumbuka dhambi zao. Waibrania sura ya 8 aya 12. Nina mengi ya kuongea juu ya kutokujisamehe mwenyewe na kitabu kina mambo mengi, lakini nataka niwaambie ndugu zangu, wewe mtwike Yesu mzigo wako. Mwambie Yesu, nakuja na mzigo wangu nilionao, nataka nikutwishe huu mzigo. Ni mzito, nimeubeba kwa muda mrefu, leo nataka kuachia. Mungu anasema, Yesu anasema, njooni kwangu nyinyi nyote mnaosumbuka na kuelemewa na mizigo, nami nitawapumzisha. Mathayo sura ya 11 aya 28. Sasa kama kuna mzigo ulio nao wa kushindwa kujisamehe, mwambie Yesu, nakutisha mzigo huu siku ya leo, naomba unitue mzigo huu. Lakini kumbuka, kama hatumpi Yesu mzigo huo, hawezi kututoa kwenye mabega yetu, hawezi kutunyang'anya mzigo huo. Tukishampa huo mzigo, tumwachie abebe. Tumsifu Yesu Kristo. Pia tusitazame yaliyopita. Yaliyopita si ndwele. Angalia unaelekea wapi. Tujithamini wenyewe, tusijidharau, kwa sababu Mungu anatupenda. Na neno la Mungu linasema akusamee makosa yako yote na kuponya magonjwa yako yote. Akusamee makosa yako yote na kuponya magonjwa yako yote. Zaburi ya 103 aya 3 mpaka ya 4. Sasa ukija mbele ya Mungu, mwambie Mungu, sasa nimekuja mbele yako, nisamee na uniponye. Neno la Mungu linasema Akusamehe makosa yako yote na kuponya magonjwa yako yote. Ni Zaburi ya 103 aya ya 3 na ya 4. Nina mengi hapo, lakini naona niachie hapo kwa kujisamehe mwenyewe. Kuna shida ya kujisamehe wenyewe. Kuna dada mmoja alikuwa na shida sana ya kujisamehe mwenyewe. Alikuwa na kazi nzuri sana. Akaamua akasema, mimi nimefanya hii kazi kwa miaka 20 na siwezi kuendelea, acha nianze shughuli nyingine ya biashara. Akaenda akajiingiza kwenye biashara. Wenzake wakamwambia, wewe mwenyewe hujazoea mambo ya biashara, hutaweza. Akasema, kama nimeweza kufanya kazi vizuri miaka yote 20, ni kwa nini nishindwe? Akaacha kazi, akaenda kufanya biashara. Biashara ya kwenda vizuri. Matokeo yake akapoteza hela zake zote, akaanza kujilaumu na akapata magonjwa, akakata tamaa kwa sababu ameshindwa kujisamehe mwenyewe, amejilaumu. Mama mwingine alikuwa anakosa kumpeleka mtoto hospitali, alikuwa anaumwa. Akasema, mimi kwanza nimpatie dawa hapa nyumbani, aspirin, nione hali itakuwaje. Matokeo yake mtoto amezidiwa. Kufika hospitali mtoto amekufa kwa sababu amecheleweshwa. Mama yule hakuweza kujisamehe mwenyewe. Watu wote wamemlaumu kwa kuchelewa kumpeleka mtoto hospitali. Kwa hiyo kuna watu wengi sasa hivi pengine wameshindwa kufanya mambo kadhaa na wanajilaumu na wanaona shida kujisamehe. Yesu anasema, nitakusamehe makosa yako yote na kuponya magonjwa yako yote. Tumsifu Yesu Kristo. Sasa kuna kusamehe wengine. Najua nina muda mfupi, lakini lazima niongee. Tuna moja ni kusamehe, kujisamehe mwenyewe. Ya pili ni kusamehe wale watu ambao wametukosea. Ni vyema kuwasamehe wale ambao wametuumiza katika maisha yetu pamoja na kusamehe nafsi zetu, kwa sababu tendo hili hufungua mlango wa huruma ya Mungu na kuondoa majeraha na maumivu yaliyo ndani ya mioyo yetu. Msamaha huweza kufanyika hasa katika familia na jamii zinazotuzunguka. Sasa hapa nitatoa mfano. Kuna watu wengi sana wa kusamehe. Tunahitaji kusamehe wanafamilia. Mke anahitaji kusamehe mume wake, mume anahitaji kumsamehe mke, watoto wanahitaji kuwasamehe wazazi wao, kadhalika. Viongozi wa kanisa wanahitaji kusamehe waumini, waumini wanahitaji kusamehe viongozi wa kanisa, serikali, viongozi wa serikali wanahitaji kusamehewa. Kwa hiyo msururu ni mkubwa sana. Mjane anahitaji kumsamehe hata mume wake aliyefariki na mambo mengi. Sasa hapa nitaongea tu machache kwa sababu labda ile inayohusu familia na watoto kidogo, kwa sababu ya muda ambao turuhusu au turuhusu kwenda kuangalia zote, kuangalia maeneo yote. Kwa hiyo tuangalie, nataka nianze hapa. Wazazi wasamehe watoto wao. Ndugu zangu, uhusiano kati ya wazazi na watoto ni hiari. Wakati wa kufunga ndoa, mtu mume na mke waliahidi kuwapokea na kuwatunza katika maadili mema watoto wao watakaozaliwa. Ni kweli au si kweli? Ni wajibu wa wazazi kuwalea vyema watoto, maana Mungu atazidai roho za watoto hao mikononi mwao. Hebu tuangalie kuwaomba watoto msamaha, umuhimu wa kuwaomba watoto msamaha. Baadhi ya wazazi ni wazito sana kuomba msamaha kwa watoto wao, hasa wanapowakosea. Wakati mwingine wanafikiri watoto hawaoni, lakini wanaona. Ni muhimu sana, ndugu zangu wazazi, kujishusha na kuomba msamaha watoto, hasa tunapowakosea, kwa sababu watoto wanashikwa na uchungu dhidi ya wazazi wanapowaona hawajali licha ya kuwakosea. Na uchungu ukiendelea kwa muda mrefu unaweza kusababisha utengano na msuguano kati yao na wazazi wao. Wazazi, ndugu zangu, Mnafahamu kosa halina wenyewe, hata wao wanaweza kukosea watoto wao. Kwa hiyo tuwaombe watoto msamaha. Unapowaomba watoto msamaha, tunapowakosea, tunawafundisha na sisi kwamba wao watakapokuwa wakubwa wataweza pia na wao kuomba msamaha kwa watoto wao. Kwa hiyo tunawajengea msingi mzuri. Huu ni Ukristo. Tunawajengea vizuri msingi mzuri wale watoto kuona kwamba mama au baba anapokosa anaomba msamaha. Kwa hiyo hata sisi wao pia watakuwa wanaomba msamaha. Kwa hiyo tuombe neema hiyo ya kuweza kujishusha, kuweza kuomba msamaha kwa ajili ya kuwasaidia watoto wetu. Pia ni chukizo mbele ya Mungu kwa watoto kuwakemea wazazi wao hata kama wamefanya kosa. Neno la Mungu katika Timotheo wa kwanza nasema, usimkemee mzee bali umuonye. Timotheo wa kwanza sura ya 5 aya ya 1. Watoto wajue kuwa Mungu anaye makusudi mema na maisha yao. Wawashukuru wazazi wao kwa kitendo cha kuwaleta duniani hata kama wameshindwa kutimiza wajibu wao kwao. Wanapaswa kuwasamehe watoto. Kama kuna watoto hapa, mnapaswa kuwasamehe wazazi wenu hata kwa mambo ambayo wanafanya kwa kwanza. Mungu atashughulika nao na hao wazazi wetu, lakini sisi tuwasamehe. Kwa sababu neno la Mungu linasema amlaanie baba yao au mama yake, taa yake itazimika katika giza. Methali sura 20 aya 20. Kwa maana kila amlaanie baba yake na mama yake hakika atauawa. Amlaanie baba yake na mama yake, damu yake itakuwa juu yake. Walawi sura 20 aya 9. Jicho la mtu amdhihakie baba yake na mama yake, na kudharau kumtii mama yake. Kunguru wa bondeni ataling'oa na vifaranga vya tai watalila. Methali sura ya 30 aya 17. Kwa hiyo ndugu zangu, neno la Mungu linasema pamoja na kwamba wazazi wanaweza kuwa wamekosa, lakini hatuna mamlaka ya kuwalaani, hatuna mamlaka ya kuwadharau, hatuna sababu yoyote ya kuwatenga. Mungu atashughulika nao. Kama wamemkosea mtoto, Mungu atashughulika naye. Lakini sisi kama watoto tunawezekana tuko hapa, lakini bado tuna wazazi wetu, ni watu wazima. Jali baba yako, jali mama yako, hata katika uzee. Mungu atakubariki. Tunahitaji pia hata watoto wasamee wakosefu, wazazi wakosefu. Kuna wazazi wanakuwa miiba kwa watoto wao. Watoto tunaambiwa wasamee. Msilipize kisasi. Kisasi ni kazi ya Mungu. Msilipize kisasi, bali ipisheni ghadhabu ya Mungu, maana imeandikwa, kisasi ni juu yangu mimi, mimi nitalipa, asema Bwana. Warumi sura ya 12 aya 19. Hata kama amekukosea, usilipize kisasi. Mwachie Mungu, atashughulika naye. Nataka niongee kidogo juu ya mke amsamee mume. Kuna mambo mengi kama nilivyosema, kitabu hiki kina mambo mengi sana. Lakini naomba nianze na mume kwa sababu hii ni kitu ambacho kinawagusa, tunatugusa wote. Mume amsamee mke wake. Neno la Mungu linasema mume ampende mke kama Kristu alivyolipenda kanisa lake. Waefeso sura ya 5 aya 25. Mume ampende mke wake kama Kristu alivyolipenda kanisa lake. Mume ampende mke wake kama Kristu alivyolipenda kanisa. Waefeso sura ya 5 aya 25. Ndugu zangu, Kristo alidhihirisha upendo wake kwa kutoa maisha yake kwa ajili yetu pale msalabani. Ndoa nyingine zina wake wasioshuka pia, wasiopenda kubadilishwa au kuambiwa chochote. Lakini wanaume mmepewa hiyo. Huo ni kazi Mungu amekupa. Kuna uwezekano una mke ambaye Tumsifu Yesu Kristo. Kuna wengine wako kwenye hali mbaya na wake zao, lakini Mungu amekupa huyo mwanamke kwa sababu maalum. Omba neema ya kumsamehe. Huwezi kumkimbia. Kama mlivyounganishwa mkawa kitu kimoja, huwezi kuchukia kitu ambacho ni sehemu yako. Umekuwa mwili mmoja. Huwezi kuchukia mkono ukapenda mguu. Ni kweli au si kweli? Sasa kwa sababu Mungu amekupa, vumilia. Omba neema kuweza kusamehe na kuwa pamoja naye. Msamaha unajenga penzi lenu na kuliimarisha, hasa nyakati za msukosuko na majanga mengi. Wakina baba, msamaha unajenga penzi lenu na kuliimarisha hasa wakati wa msukosuko na majanga. Msamaha ni zawadi kubwa kuliko zote unazoweza kumpa mke wako katika maisha yenu ya kila siku. Nataka nitoe mfano mmoja hapa. Kuna baba mmoja aliacha mke wake kule kijijini akaenda kutafuta kazi huko mjini. Wazee mtanisamehe. Sasa kilichotokea ni kwamba yule mama alibaki kwa muda mrefu kule nyumbani bila mume kuwepo. Kilichotokea, yule mume alikuwa na wake wengine huko alikoenda, lakini yule mama alizidiwa na hisia, naye akachepuka kidogo. Sasa kilichotokea ni kwamba baba alipokuja akakuta kwamba kuna kitu cha namna hiyo kilitokea kule nyumbani. Aya zilitafutwa za kumtoa kule nyumbani. Amefanya kitu ambacho sio. Wazee wa kanisa, wazee wa mila waliitwa kuthibitisha kwamba yule mama anapaswa kutoka kule nyumbani. Lakini yule baba kule alikokuwa alikuwa na awara wengi. Ni kweli si kweli? Hakuna mtu amemhukumu, lakini yule mama aliyekuwa kule nyumbani, kule kijijini, na amezidiwa na hisia, akachepuka kidogo, yeye sasa amelaumiwa. Tumsifu Yesu Kristo. Halo kina baba, wasamee wazee wake zenu, hata kama amechepuka kidogo. Jiulize wewe mwenyewe, ulikuwa ni chanzo cha matatizo au ni nini? Mlinde mke wako. Kama ungekuwa hapo karibu asingechepuka. Ni kweli au si kweli? Lakini kwa sababu ulikuwa mbali naye amekuwa hapo kwa muda mrefu, hana hata mtu wa kuongea naye, ilibidi atafute mtu wa kuongea naye. Kwa hiyo lindeni wake zenu akina baba, uwe karibu na yeye. Tumsifu Yesu Kristo. Hiyo ni mwili wako, usiuache huo mwili ukakimbia kimbia huko na huko. Anakuhitaji. Mke amsamee mume wake. Sorry, hiyo nimemaliza hiyo. Mke sasa amsamee mume wake. Wakina mama, niko na nyinyi sasa. Mume uliye naye umepewa na Mungu. Mume uliye naye dada na mama, wewe ulio unanisikiliza hapa, umepewa na Mungu. Na Mungu alishakuangalia tangu mwanzo, akaona wewe utaweza kukaa na huyo mwanamume. Ni kweli au si kweli? Ndio maana amekuchagua wewe na sio mke mwingine na sio mama mwingine. Ndio maana amekupa huyo mwanamume na sio mtu mwingine alipewa, ni wewe umepewa yule mwanamume. Tumsifu Yesu Kristo. Sasa Mungu amekuamini kwa utavumilia na kumsamehe huyo mwanamume, maana amekupa wewe na sio mwingine. Kwa sababu hiyo, hata kama unayo sababu unayofikiria kufanya usimsamehe huyo mume, basi kwa ajili ya heshima ya Mungu msamehe mumeo. Wakina mama, kwa ajili ya heshima ya Mungu msamehe huyo mume wako. Mmenisikia? Kwa ajili ya heshima ya Mungu aliyekuchagulia huyo mwanamume akakupa wewe na akumpa mtu mwingine, msamehe huyo mume. Najua anaweza kuwa mwiba, anaweza kuwa changamoto, Lakini Mungu amekupa wewe, hajakupa mtu mwingine. Omba neema ya kuweza kumsamehe mume wako. Kumbuka Mwanzo ile sura ya 3 aya 12 imesema mwanamke mwanzo kabisa alisema hii ni damu yangu, ni nyama yangu na mwili wangu na mfupa wangu na kila kitu. Lakini baadaye anasema Adamu anamlaumu, anasema mwanamke uliyenipa akae pamoja nami ndiye aliyenipa tunda la mti nikala. Wakati mwingine tunalaumu, lakini cha maana ninachosema, kuna wanaume wenye hofu ya Mungu wataomba msamaha. Sasa wale wenye hofu ya Mungu wakiomba msamaha, wakina mama pokeeni msamaha, kwa sababu wanataka kunusuru ile ndoa, wanataka kunusuru ile ndoa. Msamaha ni kitu kikubwa sana na kina kiungo, ni kiungo kikubwa sana ndugu zangu. Hawataki kuingiza ndoa zao katika matatizo. Kwa hiyo akikuomba msamaha, wewe mama, wewe ulioko mahali pale, msamehe mume wako, kwa sababu lazima unusuru ile ndoa, lazima unusuru ile ndoa. Na wakati mwingine wakina baba wanajiamini, wanajua kwa sababu unampenda hutamwaibisha, hutamsamehe. Wanajiamini kwa sababu we mama unampenda uwe mume wako, hutamsamehe. Kwa hiyo anaweza akafanya kosa akijua kwamba ana mke ambaye anamwamini na anampenda na atamsamehe. Kina mama, mnasemaje kwenye eneo hilo? Na kama umemsamehe mume wako, usimrudishie kila wakati kumkumbushia, anakuwa na msongo wa moyo. Kila wakati kumkumbushia, jana ilikuwa hivi, siku iliyopita, wiki iliyopita ilikuwa hivi, ilikuwa hivi. Usirudishe rudishie hapo kila saa, kwa sababu atakuwa na msongo wa moyo. Baada yake kama alikuwa anatoka nje, atatoka zaidi. Tumsifu Yesu Kristo. Basi wakina mama, ombeni neema kama nilivyosema tangu mwanzo. Mwambie huyu mume, mwambie Mungu, huyu mume umenipa, naomba nipe neema ya kumsamehe. Na umuombee. Wakina mama, waombee waume zenu. Tumsifu Yesu Kristo. Waombeeni waume zenu, na kina baba waombeeni wake zenu. Mnasikia? Kwa sababu bila sala hakuna kitu kinachoweza kuendelea. Hutaweza kusamehe. Itakuwa ni vinyongo, ni vita, na hivyo vita havifiki mbali. Kwa hiyo ndugu zangu, nimetoa mfano huo na nimetumia muda pale kwa sababu najua sisi tuna changamoto nyingi sana kwenye maeneo haya. Mume kumsamehe mke na mke kumsamehe mume wake. Kwa ombeni neema. Kuna uwezekano wako hapa watu ambao wako kwenye changamoto kubwa, lakini omba neema kuweza kusamehe. Nataka nitoe mfano mmoja kina mama ambao utawasaidia kuona kwamba ni gharama kusamehe. Wakina baba, naomba mnisamehe tena. Kuna familia moja ambayo walikaa kama wanandoa kwa miaka 30. Sasa baada ya hapo yule baba akatoka kwenda kutafuta kazi. Sasa katika kutafuta kazi akatafutwa, akakamatwa huko kwenye maeneo. Sasa kilichotokea ni kwamba alimwacha yule mke kwa muda mrefu sana. Walikuwa na watoto 7. Wamekufa moja baada ya mwingine, akabaki mmoja. Lakini baba alikuwa amehamia kwa mke mwingine. Sasa kilichotokea ni kwamba kila alipokuwa anaambiwa mtoto amekufa, alikuwa haji. Amekuja kuzika yule wa mwisho kama mtu mwingine anayezika, kama mtu mwingine wa nje anayezika. Sasa baada ya hapo akapata ugonjwa ukimwi. Kilichotokea ni kwamba yule mama aliposikia kwamba yule baba kule alikokuwa Yupo kwenye hali mbaya, kwa sababu hata yule aliyekuwa naye yule awara amemkataa, akamwambia rudi huko kwa mke wako, sina nafasi ya kutunza wewe. Sasa kilichotokea ni kwamba yule mama alifunga safari kwenda kumtunza yule mume wake pamoja na yule awara, na alipoona kwamba hali inakuwa sio nzuri, akaamua kumbeba mume wake akaja naye kule nyumbani kumtunzia hapo mpaka na kupata sakramenti na kila kitu alichokuwa anahitaji, na akafia mikononi mwake. Kina mama, ingekuwa ni wewe ingekuwaje? Hapo unajibu mwenyewe. Ndugu zangu, mambo ni mengi, changamoto ni nyingi, lakini Mungu anatuambia tusamehe. Ni gharama ya kusamehe. Hiyo ilikuwa ni gharama ya kusamehe, ni gharama, lakini inawezekana. Mjane amsamehe mume wake aliyefariki. Kuna uwezekano hapa kuna wajane au wagane. Sasa kama kuna mume wako pengine amefariki, hakuwa ameweka mambo vizuri, na sasa hivi unateseka, omba neema. Kuna kusamehe waliofariki. Nilipokuwa natoa semina mahali fulani kule Kenya, baba mmoja aliniambia, sister, naweza kusamehe kweli waliokufa? Nikamwambia inawezekana. Huyo baba alikuwa amezaliwa nje ya ndoa, na kilichotokea ni kwamba mama hakumwambia baba ni nani, na sasa amekuwa mtu mzima na yeye ana familia. Akasema nilikuwa najificha na najificha hata mpaka sasa hivi, kwa sababu wazee wenzangu wakiniuliza umetoka wapi, sijui, siwezi kuwaambia. Akaniambia unaweza, na sister, naweza nikasamehe? Nikamwambia unaweza kusamehe na Mungu atakubariki. Akasema sasa hivi sina nyumba, sina kitu chochote, na watoto wananitesa, sina makao na sina nyumbani. Nikamwambia utakaposamehe Mungu anaenda kutenda kitu. Na ni kweli aliposamehe yule mama yake ambaye amefariki, kuna namna ya kusamehe. Njia zilifunguka. Alipata wafadhili wa kumsaidia wale watoto wake, akapata hela ya kuweza kujenga nyumba, akakaa mahali. Hebu tumpe Mungu sifa na utukufu. Kuna kusamehe marehemu. Ndugu zangu, kuna wengi sana wanateseka. Tusiposamehe Mungu hawezi kutusamehe. Kumpenda adui, neno la Mungu linasema tuwapende maadui zetu na kuwaombea. Kuna uwezekano wewe una adui hapa, hata sasa hivi uko hapa unasema siwezi kumsamehe mtu, siwezi kumsamehe yule adui, lakini neno la Mungu linasema tusamehe, tusamehe waadui zetu, maadui zetu, na tuwaombee maadui zetu. Neno la Mungu linasema, lakini nataka nyinyi kuwa wenye hekima katika mambo mema na wajinga katika mambo mabaya. Yesu anataka tuwapende maadui zetu. Yesu anasema tuwapende maadui zetu na kuwaombea. Mathayo sura ya 5 aya 44 mpaka 48. Yesu anasema tuwasamehe maadui zetu. Ni mengi ambayo ningeweza kusema hapo, lakini ndugu yangu, kama kuna adui msamehe. Dada moja alinunua hichi kitabu pale Dar es Salaam, akasema, sister, mimi sikuwa na mpango hata wa kununua kitabu chako, lakini nimeshangaa nimenunua hichi kitabu, sijafika nyumbani adui yangu amenipigia simu. Ndugu zangu, tuombe neema kuwasamehe maadui. Kuna watu ambao wamekutesa, wamechukua shamba lako, wamekutesa kwa namna moja au nyingine. Omba neema ya kusamehe. Wamemuua ndugu yako, wamemtesa ndugu yako, na hata pengine mpaka sasa hivi wanamtesa. Omba neema, mwambie Mungu, huyu mtu siwezi kumsamehe, lakini naomba unipe neema ya kumsamehe. Mungu anaenda kushusha baraka kwa ajili yako. Tumsifu Yesu Kristo. Tumeanza na kujisamehe wenyewe, na nikasema ingine ni kuwasamehe wale ambao wametukosea. Kuna wengi wa kuweza tunahitaji kuwasamehe. Sasa hapa kuna eneo la kumsamehe Mungu ambalo linaleta utata mkubwa sana. Ndugu zangu, msamaha hawezi kukamilika kama hatutaweza kumsamehe Mungu. Watu wengi humlaumu na kumlalamikia Mungu kwa mambo mengi, mfano jinsi walivyoumbwa, magonjwa sugu, umaskini, matatizo yasiyoisha katika familia, vifo na mambo kama hayo. Wakati mwingine Tunatarajia kutegemea au kupata kitu fulani kutoka kwa Mungu na hatupati. Ukifiwa na baba yako na mume wako au baba yako au mtu wa karibu sana, inakuwa shida sana kusamehe. Kwa sababu Mungu ndio chanzo cha kila kitu. Tulipokuwa na corona tulikuwa tunaambia Mungu, we Mungu uko wapi? Mbona tunaangamia? Ni kweli au si kweli? Matatizo yanapotupata tunasema Mungu uko wapi? Ndugu zangu, tunamlalamikia Mungu. Mungu ana sababu na kila kitu kinachotokea, lakini tunamlaumu. Nataka nitoe mfano mmoja ambao utadhihirisha namna gani tunamlaumu Mungu katika maisha yetu. Kuna mama mmoja amepoteza, alikuwa na mtoto mmoja tu, alimzaa, ni mtoto mmoja alikuwa naye, hakuolewa, lakini alibahatika kupata mtoto. Huyo mtoto wa kiume alikuwa amempenda sana, ameshughulika naye, amemfundisha mpaka chuo kikuu, na alikuwa alifaulu vizuri kila kitu, na alikuwa anamshukuru Mungu sana. Siku ya graduation ya mahafali alitunukiwa zawadi nyingi, na mama akamshukuru Mungu, akamtukuza Mungu kwa jambo hilo. Lakini siku hiyo hiyo ya mahafali walienda na wenzake kwenda kusherekea. Kilichotokea ni kwamba walipata ajali na wakafa pale pale wote. Yule mama amesema, mimi ningeweza kumsamehe Mungu kwa mambo mengine, lakini sio kwa kifo cha mtoto wangu. Ameona jinsi Mungu ameona jinsi ambavyo nimeteseka na huyu mtoto, na mtoto alikuwa amemwahidi mama, usijali, umeuza shamba lakini nitakuja tutanunua shamba lingine. Sasa hivi sina kitu chochote. Hakutaka kuona mtu yeyote anayeitwa sister au padri au mtu yeyote atakayemkumbushia mambo ya Mungu. Mungu hakuwa na thamani mbele ya macho yake. Alimkasirikia Mungu, hata kumtukana Mungu. Anambia Mungu, sio, yani huna huwezi kumchukua mtoto wangu. Ungenifanyia kitu kingine lakini sio hicho. Kwa hiyo kuna watu wanamlalamikia Mungu, wanakasirika na Mungu, wanamtukana Mungu kwa sababu ya mambo ambayo yametokea. Kuna uwezekano hata sasa hivi ulioko hapa, mtu ulioko hapa, ndugu zanguni, una hasira na Mungu lakini hutaki kusema. Ni vizuri kumwambia Mungu jinsi unavyojisikia. Nenda mbele ya Mungu. Kitabu changu hiki kinaeleza pia saa kuna sala za kukusaidia namna ya kuweza kumsamehe, kuto kumlalamikia Mungu katika matatizo yetu. Mwambie Mungu kile unachoweza. Mwambie Mungu jinsi unavyojisikia. Mungu haogopi hisia zako. Mungu hatishiwi na hisia zako. Mwambie Mungu jinsi unavyojisikia. Mweleze Mungu kama ni machungu ulionayo, mwambie Mungu ninajisikia hivi, lakini nipe neema ya kuweza kupokea. Nisikulaumu kwa ajili ya hili. Nipe neema ya kupokea hili tatizo kubwa ambalo limetokea. Nimepoteza mama yangu, nimepoteza mtoto wangu, nimepoteza mtu wa karibu, nimepoteza mume wangu, nimepoteza mali zangu. Naomba neema ya kuweza kupokea. Kwa nguvu yangu mimi siwezi, na Mungu atakusaidia. Tumsifu Yesu Kristo. Mungu wakati majaribu, nimeeleza mambo mengi sana kwenye kitabu hiki cha msamaha. Hata Mungu hata wakati wa majaribu wa Misri walimlalamikia Mungu. Waisraeli walipotoka Misri walishindwa kuingia Kanaani, walimlalamikia Mungu. Wakasema tungebaki kule tukala matango na mambo mengine, lakini wamesahau kwamba walikuwa utumwani. Wakati mwingine tunamlalamikia Mungu. Pale msalabani Yesu alisema, Mungu wangu, Mungu wangu, mbona umeniacha? Ni kweli au si kweli? Wakati mwingine tunamwambia Mungu, lakini pia tunapaswa kukubali mapenzi ya Mungu. Omba neema kukubali mapenzi ya Mungu, hasa katika wakati mgumu tunaopitia, na Mungu atakusaidia. Kuna kusamehe mazingira ambayo tunakutana nayo. Kuna mambo mengi ambayo tunakutana nayo katika maisha yetu. Tuombe Mungu atupe neema. Hatuwezi kubadilisha yale yanayotokea. Kuna watu wengine wanasema, Mungu, kwa nini umeruhusu haya yakatokea? Lakini Mungu anaona kila kitu. Hatuwezi kubadilisha chochote, lakini Mungu ana sababu na kila kinachotokea kwenye maeneo yetu. Mazingira ambayo tunakutana nayo Mungu anayejua. Hata mafuriko ambayo yanatokea Mungu anaona, lakini Mungu ana sababu na kila kitu kinachotokea. Kwa hiyo tuna imani, tunaalikwa kuwasamehe watu wote.
Katika mazingira yote, kosa dogo, kosa kubwa, wale wanaoomba msamaha na wasioomba msamaha, mazingira ambayo tunakutana nayo, tuombe neema ya kuweza kusamehe. Ndugu zangu, naomba nianze na faida ya kusamehe. Nataka nianze na shuhuda mmoja. Kuna wakati nilikuwa natoa semina mahali, na huyo mama akaja akaniambia, sister, mimi ni dada, alifiwa na mume wake na mashemeji wakabeba kila kitu alichokuwa nacho. Alikuwa na watoto watatu, mmoja wa kike na waume wa kiume wawili. Sasa baada ya mume wake kufa, yeye alikuwa ni secretary anafanya kazi mahali, na baba na mume wake alikuwa ni mfanyakazi katika serikali. Sasa kilichotokea ni kwamba baada ya mume kufa, mashemeji walibeba kila kitu kilichokuwa kwenye ile nyumba na wakamfukuza na wale watoto watatu. Wakati alipokuwa anakuja kuniona, alikuwa kwenye hali mbaya sana. Sasa nilikuwa naongea juu ya msamaha. Akaniambia, sister, mimi siwezi kusamea mashemeji yangu hata kidogo. Wamenitesa mno. Sasa hivi mimi nazunguka huko barabarani, sina chochote chakula, nina watoto watatu, nimekodisha nyumba moja, wanalala kitanda kimoja, vijana wawili, na huyo dada alikuwa mtoto wa form 4, ni msichana, na yeye kitanda kimoja. Naweza kuimagine. Hakuna kitu cha kula, wanaokota matunda huko, wanatengeneza jam, ndio wanaweza kutengeneza kupata chakula. Kwa dada zake anakwenda, ndugu yake kabisa wanamkataa. Kwa ile kinyongo alichokuwa nacho, wengi walikuwa wanamkataa. Alipokuja nikamwambia Jane, naweza nikamtaja kwa sababu niliambia sister, ukienda mahali popote toa ushuhuda wangu. Nikamwambia Jane, omba neema uweze kumsamehe, kuwasamehe mashemeji zako ambao wamebeba kila kitu. Na ametuma maombi 38 kwenye ofisi mbalimbali na hakupata jibu hata moja. Alikuwa secretary, hakupata jibu hata moja. Nikamwambia omba neema sasa uweze kuwasamehe hao mashemeji. Akaniambia sister, nitajaribu. Akasamehe. Aliposamehe, nakatisha huo ushuhuda. Dada yake yule alikuwa anamtukana na kumfukuza, akasema watoto wako ni wachafu. Ndio wa kwanza kumwambia Jane, unataka kazi? Kuna kazi imepatikana hapo Nairobi, masekretari wanahitajika. Akamwambia wewe unajua jinsi nilivyoteseka, unaniambia? Akaniambia ndio, nenda ukachukue, apply utapata. Na ameapply amepata. Na sasa hivi amepata kazi, amejenga nyumba, mtoto wake amemaliza form 4 na yuko vizuri, amejenga. Akaniambia sister, utakapoenda mahali popote nenda ukaseme juu ya ushuhuda huu. Tumsifu Yesu Kristo. Kwa hiyo kuna uwezekano milango imefungwa ya baraka kwenye familia yako ndugu yangu, kwa sababu umeumizwa. Sio kupenda kwake huyo mama, lakini ameumizwa, ilikuwa ni vigumu sana, lakini Mungu amemsaidia. Kuna uwezekano kuna watu wanatafuta kazi kwenye eneo hili, hujaweza kupata kazi. Ukienda kwenye kazi yoyote, una aidha hulipwi au hupati kabisa. Kuna kifungo ndugu yangu. Kitabu hiki kinasema msamaha na upatanisho wa kweli utakuweka huru na vifungo vyote vitafunguka. Kuna vifungo ambavyo vimefunga baraka zako. Msamaha ni kitu kikubwa sana kwetu sisi wa Kristo, vimefunga zile baraka. Dada mmoja alikuwa anafanya kazi ofisini, akasema bosi ananitesa na watu wote hapo ofisini hawanijui, hawanitambui kabisa, kila mmoja ananiona kama takataka. Lakini alichukua hichi kitabu akasoma kwa wiki nzima akakimaliza. Akasema mimi sasa nimeamua kumsamehe huyu bosi pamoja na wote wanaonitesa hapa ofisini. Lakini nashangaa wamebadilika kuanzia bosi na wale ambao walikuwa wanisalimii wanapita pale sasa hivi wananisalimia. Tumsifu Yesu Kristo. Kuna mambo mengi tunaposamehe Mungu anatenda. Sio tu hivyo, tunaposamehe hata magonjwa yanaponywa. Ndugu zangu, kuna uwezekano wewe mwenyewe unaumwa sasa hivi kwa sababu ya msongo wa mawazo. Umeteseka kwa muda mrefu, unateseka hata mpaka sasa hivi unateseka kwa sababu ya msongo wa mawazo, umeumizwa na umeshindwa kusamehe. Kuna huyu mama wakati wa vita pale Kenya ambako nilianza kuongea juu ya msamaha, post election violence, Alikuwa wakati wa vita vya Kenya pale, alikuwa amepoteza mume wake na kila kitu chake, kwa sababu mume wake alikufa kwenye ule mchakato. Sasa mashemeji wakamwambia, wewe huwezi kurudi hapa nyumbani, wakamfukuza. Akawa amepata matatizo, hana mahali pa kwenda, na alikuwa na watoto watatu, kangine kamezaliwa huko njiani walipokuwa wanakimbia. Akaja kwangu akaniambia, sister, mimi hapa sijui nifanye nini, hakuna mtu ananitaka, wote wamenikataa, na sasa sina chochote. Tulikuwa tunawasaidia. Sasa nikamwambia, omba neema usamehe hao watu. Akasema, sister, sijui kama inawezekana. Nikamwambia inawezekana, omba neema usamehe, wasamehe wa mashemeji. Wakati alipokuwa na sita sita, akapata ugonjwa wa ngozi, ugonjwa mbaya sana wa ngozi. Hapa kuanzia shingo kwenda huku alikuwa kama nyoka, kuanzia shingo kwenda mikono na kila mahali. Uso ndio ulikuwa angalau afadhali, lakini kote huku mikono na kila kitu ilikuwa kama nyoka, yani ngozi imeumuka kama nyoka. Ule uchungu uliokuwa ndani yake ulitoka kwenye kuonesha kwenye ngozi. Nilipomuona nikamwambia, alikuwa anaitwa Mama Kama, nikamwambia mama, omba neema na kuombea uweze kusamehe. Akasamehe, akasema mimi sister, sasa kwa sababu hata sina chochote, hata nikiendelea kuwashika hainisaidii, nipe niombee tu niweze kuwasamehe. Akaanza kuomba kuwasamehe, ile ngozi ikaanza kurudi. Baada ya wiki moja tu alipokuja, kwa sababu alikuwa tunampa msaada pale, alipokuja nikaona ile ngozi imeanza kubadilika, na akaniambia sasa hivi mashemeji wananitafuta, wanataka nirudi nyumbani wakaangalia wale watoto. Hebu tumpe Mungu sifa na utukufu. Ndugu zangu, msamaha una nguvu kubwa sana, unaponya majeraha. Sister mmoja alikuwa ameumizwa sana na baba yake na akapata ugonjwa wa mgongo. Ilikuwa ni kazi kubwa. Kuna kitu kimetokea na akaona hawezi kusamehe. Kilichotokea, aliposamehe tu, ule ugonjwa wa mgongo ulipona. Amepona. Kwa hiyo kuna mambo mengi ambayo yanatokea. Kama ukisamehe, kwanza sala zako zinakubaliwa na Mungu, hiyo ni kitu cha kwanza. Ukiomba Mungu atakupokea, atapokea sala zako. Sadaka yako inapokelewa na Mungu. Chochote utakachoomba, kuna uponyaji ambao unatokea unaposamehe. Tunaambiwa ukitoa sadaka yako na kukumbuka kwamba kuna watu ambao hujawasamehe, sadaka yako haitapokelewa mbele ya madhabahu ya Mungu. Kwa hiyo ndugu zangu, kuna uwezekano tunaomba lakini hatuwezi kupokea chochote tunachoomba kwa Mungu kama hatusamehe. Sisi ni Wakristo. Mungu anasema samehe ili uweze kusamehewa. Ukisoma Marko ile sura ya 11 aya ya 24 mpaka 26 inasema, kwa hiyo nawaambieni, mnaposali na kuomba kitu, aminini kwamba mmekipokea nanyi mtapewa. Mnaposimama kusali, sameheni kila mtu aliyewakosea chochote, ili Baba yenu aliye mbinguni awasamehe makosa yenu. Ndugu zangu, kuna uwezekano maombi yako na yangu hayapati kibali mbele ya Mungu kwa sababu hatusamehe. Mungu anaposema unaposimama kusali, pengine umefanya novena nyingi sana za watakatifu mbalimbali na ombi lako halikubaliki. Kumbuka, jaribu kukumbuka ni nani ambaye hujamsamehe katika maisha yako. Kwa sababu Mungu anasema unaposimama kusali, sameheni kila mtu ili maombi yako yaweze kupata kibali mbele ya Mungu. Sasa kama hatusamehe, ina maana maombi yetu na sadaka zetu hazikubaliki na Mungu. Unaweza kuwa ni mtu mtoaji sana kwenye kanisa, unatoa sadaka kubwa, lakini kama hujasamehe, hiyo sadaka yako haitakubali mbele ya Mungu.
Neno la Mungu linasema kama hujapatana na ndugu yako, hata hiyo sadaka yako ni bure kuitoa mbele ya madhabahu ya Mungu. Kwa hiyo patana kwanza na ndugu yako, msamehe huyu ndugu ambaye amekuumiza, kwa sababu anakufungia baraka. Imagine baraka zako hazipatikani, sala zako hazikubaliwi mbele ya Mungu, sadaka unayetoa haikubaliki mbele ya Mungu, ahadi za Mungu alizoahidi kwako hazipatikani, huwezi kuzipata. Pengine una magonjwa yanayokutesa hayaponyi. Pengine una shida mbalimbali, kipato, umaskini, watoto hawafaulu kwa sababu kuna vinyongo mbele ya kwenye eneo. Na usiposamehe ndugu yako ni mlango wa mapepo. Kunawezekana ukasema hata ni nguvu za giza zinanitesa, lakini mlango wa kutokusamehe unafungua mlango wa mapepo na majini na matakataka yote kuingia. Kwa hiyo omba neema ndugu yangu. Hatusamehe kwa ajili yetu wenyewe, tunasamehe hatusamehe kwa ajili ya wale wengine ambao wametukosea, lakini tunasamehe kwa ajili yetu wenyewe ili maisha yaweze kuendelea. Tumsifu Yesu Kristo. Wakati nilipokuwa nahangaika mimi sijaweza kusamehe yale mambo niliyopitia, nilikuwa siwezi kulala. Wenzangu wanakorota, wanakoroma, wanalala, wana raha, wana kila kitu. Lakini mimi nageuka upande huu, nageuka upande mwingine. Nageuka upande huu, nageuka upande. Sasa anayeteseka sio yule ambaye amekuumiza ndugu yangu. Kuna uwezekano hata anaona jinsi unavyoteseka na anafurahi. Tumsifu Yesu Kristo. Baba mmoja alinipigia simu akaniambia, "Sister, mimi nilikuwa nimeumizwa sana na ndugu zangu, na nilikuwa nimeamini, nimesema na nimeahidi kwamba sitawasamehe milele na milele." Sijui alikuwa amemfanyia nini, wala sikumuuliza alikuwa amemfanyia nini. Lakini anasema mimi niliposoma hichi kitabu hicho cha msamaha, kitabu chako, nimeamua kuwasamehe. Mimi ni mtu mzima, unijui, na ni kweli simjui, pengine hata yuko mahali hapa sijui. Akasema sasa hivi nalala kama mtoto mdogo, nilikuwa silali. Na wale watu wangu waliokuwa wananiumiza, watu wa familia, sasa hivi wamebadilika. Ndugu yangu, ukimsamehe mtu unampa zawadi ya Roho Mtakatifu. Sisi tuko kwenye novena ya Roho Mtakatifu sasa hivi. Ni wakati mwafaka wa kuachilia ili tuweze kupokea baraka. Hakuna sababu ya kuteseka. Tunateseka, tumeteseka kwa muda mrefu kwa kubeba hii mizigo ambayo iko ndani ya mioyo yetu. Tuombe neema. Roho Mtakatifu hawezi kuingia kwenye sehemu ambayo hakuna msamaha. Tumeanza na novena kuanzia Jumapili, kuanzia Ijumaa mpaka sasa hivi. Roho Mtakatifu ndugu yangu haingii mahali ambapo hakuna msamaha. Kwa hiyo tunaweza kuwa tunahangaika. Tuombe neema kusamehe, kwa sababu hatutapokea mapaji ya Roho Mtakatifu kama hatusamehe. Kwa sababu ni amri ya Mungu tunavunja. Yesu anaposema samehe, hajatubembeleza, anasema sameheni. Mtendee mwenzako kile unapotaka kutendewa. Samehe ili uweze kusamehewa. Sasa kama hujasamehewa, ina maana kama mimi na wewe hatujasamehewa, ina maana tuko kwenye hali ya giza. Roho Mtakatifu hawezi kupenya. Roho Mtakatifu anakaa kwenye upendo, kwenye amani, kwenye utulivu, kwenye sehemu yenye msamaha, kwenye familia yenye kupatana, sio kwenye familia yenye vita. Tunahitaji Roho Mtakatifu aingilie. Ni kipindi cha sasa hivi kumwambia Roho Mtakatifu, naomba uingie ndani ya familia yangu. Nahitaji amani ndani ya moyo wangu. Baba mmoja aliniambia, nilikuwa natoa semina mahali, akasema mimi sister, nina mali, nina gari, mimi ni engineer, nina kila kitu, lakini sina nyumbani. Tumsifu Yesu Kristo. Ana nyumba, ana gari, ana mali, amesoma, lakini hana nyumbani. Sijui kama mmeelewa hiyo. Ni kwamba hakuna amani. Nyumbani ni pale penye amani. Ni kweli au si kweli? Kama pale nyumbani hakuna amani, ina maana hakuna Roho Mtakatifu pale. Kama kuna vita pale, hakuna amani, hakuna Roho Mtakatifu. Tumuombe Roho Mtakatifu wakati huu wa changamoto nyingi ambazo tunapitia, aweze kuingilia kati Muda huu usipotee bure. Omba neema ndugu yangu. Omba neema baba. Omba neema mama uliyekaa mahali pale. Wewe dada uliyekaa pale. Pengine umeumizwa na rafiki yako karibu. Amekuhadaa, amekuacha. Muombe neema Mungu uweze kumsamehe huyo, ili baraka ziweze kufunguka, neema ziweze kumiminika tena kwenye familia yako na katika maisha yako. Muda wa kuishi ni mfupi sana. Tusipoteze muda wa kubebana. Omba neema kuachilia. Omba neema ya kuachilia wale wote ambao wamekuumiza. Tumeumizwa na tunaendelea kuumizwa. Tusikubali kubeba hao watu. Kuna watu wameweka watu kwenye mabehewa, ni kama behewa. Abiria mmoja anatoka mwingine anaingia. Abiria mmoja anatoka mwingine anaingia. Sasa kama behewa umebeba la watu 10 au 20, utatembeaje? Hatuwezi kuwa huru. Anza kupakua abiria mmoja baada ya mwingine. Abiria mmoja baada ya mwingine. Mtoe kwenye maisha yako. Mtoe kwenye hilo behewa ulobeba ili uweze kuwa huru. Nimesema msamaha wa kweli na upatanisho utakuweka huru. Huwezi kuwa huru ndugu yangu kama umembeba mtu. Jitafakari katika moyo wako sasa hivi. Mwambie Mungu, mimi ni kiumbe dhaifu na kutaka wewe. Siwezi kusamehe kwa nguvu yangu na kuhitaji wewe kuingilia kati. Baba mmoja alisema, mimi sita, usisumbuke na mimi kuongea juu ya msamaha, kwa sababu sitasamehe kabisa. Aliniambia tena kwa hasira. Akasema usisumbuke na mimi kuongea juu ya msamaha, mimi sitasamehe kabisa kabisa. Nikamwambia baba, Mungu akubariki sana, najua utasamehe tu. Najua umeumizwa, lakini Mungu atakusaidia utasamehe. Kuna mama mmoja alikuwa ameumizwa, madhara ya kutokusamehe. Nimeandika hapa mengi, lakini sasa kwa sababu muda hauturuhusu siwezi kusoma yote. Mama alikuwa ameumizwa na ndugu zake wa kuzaliwa, ameumizwa sana, wamemkataa. Tena alipokuwa amezimia, alikuwa anaumwa hospitalini, ndugu zake wa kuzaliwa, dada zake wa kuzaliwa wakawa wanamsema pale, wakifikiri kwamba hasikii. Ndugu zangu, kama kuna mtu amezimia, usiongee pale mbele yake ukifikiri kwamba hasikii. Akasema nimewasikia wote kila kitu alichokuwa anaongea. Alipofufuka kwenye ile hali ya kuzimia, alikuwa ameugua sana. Akawaambia, sasa mimi naomba mjiondekee tu, nitatafuta mtu wa kunisaidia kwenye maeneo haya. Najua mmenisema na nimewasikia kila kitu mlichokuwa mnaongea hapa mbele yangu. Sasa kwa sababu hiyo naomba muondoke. Sasa huyo mama alikuwa na matatizo, alikuwa amepata shida kwa sababu ya haya machungu alikuwa nayo. Unajua ukiumizwa na mtu wa karibu inakuwa machungu zaidi. Tumsifu Yesu Kristo. Afadhali hata mtu wa nje wa pembeni akuumize, lakini ukiumizwa na mtu wa damu inaumiza zaidi. Sasa huyu mama alikuwa amepata shida, ameugua sana, ameugua vibaya. Alikuwa anafanywa ile dialysis, yani anafanywa mashine kuweza kukojoa na mambo kama hayo. Sasa nilipofika hapo tukaanza kuongea na akafikia mahali pa kuweza kusamehe. Ilikuwa ni kazi kubwa sana, lakini alisamehe. Kabla ya kusamehe alikuwa hawezi kula kwa miezi mitatu, karibu 4, wakati namuona alikuwa anakunywa maji kidogo na biskuti kama akiweza anamaliza moja. Mwili umejaa, umejaa. Baada tu ya kusamehe bila dawa yoyote, ule mwili umenyauka mara moja. Ameanza kutafuta kitu cha kula. Tumsifu Yesu Kristo. Nikamwambia usianze na kitu kigumu, anza na kitu kilaini sana, kwa sababu kwa miezi mitatu minne hujala kitu. Ndugu zangu, msamaha una nguvu. Msamaha unaponya. Msamaha unaondoa msongo wa mawazo. Kuna uwezekano unateseka na ugonjwa fulani ulioko mahali hapa, ndugu yangu. Kuna uwezekano una magonjwa ambayo hayatibiki kwa sababu ya msongo wa mawazo. Omba neema uweze kusamehe. Omba neema uweze kusamehe. Sio rahisi, lakini omba neema uweze kusamehe. Magonjwa mengi yanaponywa Kuna wakati mwingine kwa ajili ya matatizo, kwa ajili ya kutokusamehe, unakuta mtu kwa ajili ya msongo wa mawazo anakuwa anasahau sana. Kuna kitu kinachoitwa cell atrophy. Yaani kwenye ubongo zile chembechembe za udongo zinakuwa zimeathirika vibaya. Kwa hiyo mtu anaweka, hata akiweka ufunguo hapa, ataanza kutafuta kwa muda mrefu sana na kusema watu wameniibia. Umeshaona wa namna hiyo? Na wengine watakuwa wanatembea huko barabarani wanaongea mwenyewe, utanikoma, utanikoma, kwa sababu kuna msongo wa mawazo. Atasema watu wameniibia, nilikuwa nimeweka kitu hapa, wameniibia. Hakuna mtu amekuibia, umesahau pale kwa sababu ya msongo wa mawazo. Tuombe Mungu atupe neema ya kusamehe. Magonjwa ni mengi ambayo tunakutana nayo. Wataalamu wa afya wanasema 80% ya magonjwa ambayo tunayo yanatokana na msongo wa mawazo. Kama ni kweli si kweli, lakini wanasema madaktari na wataalamu kiafya wanasema 80% ya magonjwa tulionayo yanatokana na msongo wa mawazo. Na msongo wa mawazo unatokea wakati ambapo tumeshindwa kusamehe, tumewabeba wale watu. Nelson Mandela ambaye nimemwandika pia kwenye kitabu changu amesema kutokusamehe ni kutengeneza sumu ambayo unainywa wewe mwenyewe ukitegemea panya atakunywa afe, lakini sisi ndio tunakunywa hiyo sumu. Tuombe neema tusinywe sumu. Tuombe neema kuachilia kile ambacho yale mambo yote ambayo yanatutesa katika maisha yetu. Neema ya Mungu inatosha. Sasa kuna namna ya kusamehe. Kuna vikwazo vya kusamehe. Muda naona unakwenda. Kuna namna ya kusamehe, kuna sababu za kutokusamehe, madhara ya kutokusamehe, sababu za kutokusamehe. Wakati mwingine hatusamehe waliotukosea kwa sababu tunafikiri kwamba kwa kutowasamehe tutakuwa na nguvu au mamlaka juu yao. Lakini ukweli wa mambo ni kwamba wao ndio wanakuwa na mamlaka juu yetu. Tumsifu Yesu Kristo. Unafikiri sasa nimemweza, lakini ukweli wa mambo ni kwamba huyo ambaye amekuumiza anaendelea kukuweza kwa sababu anakufunga na baraka zako zote. Tunashindwa kusamehe waliotuudhi kwa sababu tunaona vigumu kujichunguza na kugundua makosa yetu ili tuweze kuchukua majukumu yanayotukabili maishani. Kwa hiyo tusiweke vinyongo. Na wakati mwingine tunashindwa kusamehe waliotuudhi na kuwaweka mbali nasi, tukidhani kwamba hatutaumia tena na kwamba hatutakuwa dhaifu tena kwao. Dada mmoja alikuwa ananiambia, sister, huyu ameniudhi sana. Kuna mtu amemuudhi huyo dada vibaya sana. Akasema nimeamua kumdelete, amemtoa kwenye akili yake. Lakini bado najua kumdelete tu haitoshi. Yaani kumtoa kwenye mawazo yake. Akasema nimeamua kujenga ni kama ukuta, sitaki kusikia kitu chochote. Lakini haisaidii kitu. Ni vizuri kukabiliana na ile hali. Kujua kwamba nimeamua, kama ni kumdelete, lakini umeamua sio kumtoa tu, lakini msamehe alafu mtoe. Tumsifu Yesu Kristo. Mwomba Mungu, naomba nimsamehe huyu mtu alafu nimtoe. Kwa sababu ukisema tu sitaki kumsikia, bado anaendelea kuja kwenye moyo wako. Bado anaendelea kukusumbua. Na ukimuona mahali popote utakuwa una shida. Hebu fikiria wewe umeacha kumsamehe mtu, una ugomvi naye. Unakutana kwenye mahali pa kazi, pengine umeitwa kwenye kazi, yule mtu ni adui yako na yeye ndio anaamua kwamba utapata hiyo kazi au utapata kwenye interview. Mnakutana naye mmoja uso kwa uso, unajisikiaje? Tayari ile kazi umeshaipoteza. Ni kweli au si kweli?
Hata ile mshtuko tu wa kwamba umeenda pale kufanya nani interview, tayari umeshapoteza ile kazi kwa kukutana tu na yule adui yako moja kwa moja. Kwa hiyo ndugu zangu, tuombe neema, waachilie hawa watu. Omba neema kuachilia na utakuwa huru. Tusiwe na vinyongo. Kuna adhari za kuwa na vinyongo. Kuna vikwazo au vizuizi vya msamaha, hasira. Tunakuwa na hasira. Kuna hasira nyingine inakuwa ni nzuri na kuwa inatuletea sehemu ya kwamba ina adhari chanya na hasi. Lakini tusiangalie ile hasira, kwa sababu unapokuwa na hasira na mtu huwezi kumsamehe. Kuna wivu, kuna unafiki, kuna mambo mengi ambayo tunakutana nayo. Kuna kiburi, kuna unyenyekevu wa uongo, kuna kulaumu, kuna hofu. Ndugu zangu, kuna watu wanaishi kwenye hofu. Kuna watu wanaishi kwenye hofu. Omba neema utoke kwenye hiyo hofu, kwa sababu hofu inaleta madhara mengi sana. Chuki, hasira, wivu, unyenyekevu wa uongo, hivi vyote ni vikwazo, ni vizuizi vya msamaha, vizuizi vya msamaha. Ukiwa na hasira, ukiwa na wivu, ukiwa na kiburi, ukiwa na chuki, haya yote ni kinyume cha msamaha. Huwezi kupata, ni vizuizi vya msamaha, vitakuzuia tu. Unajisikia hatia na hizo hofu. Ndugu zangu, ni vizuizi vya msamaha. Utavisoma kwenye kitabu hiki. Sasa kwa sababu muda unaenda na mimi lazima nitii, siwezi nikaendelea, lakini natamani ningeendelea. Tumsifu Yesu Kristo. Tufanye nini tuweze kusamehe? Viko kwenye kitabu hiki. Kuna kanuni za kusamehe, kuna hatua za kusamehe, kuna. Kwa hiyo ndugu zangu, napenda tu niwaombee neema na baraka katika maisha. Tuko kwenye kipindi cha Pentekoste. Tunamhitaji Mungu, tunamhitaji Yesu aliye hai. Muite Yesu, muite Roho Mtakatifu aingie katika familia yako, aingie katika moyo wako ambao sasa hivi una uchungu mwingi sana. Hata sasa hivi ninaongea hapo unasema sister angejua tu machungu nilionayo, hata singeongea juu ya msamaha. Lakini mwambie Mungu, mwambie Mungu, naomba unipe neema kusamehe ili niweze kupokea baraka na mapaji ya Roho Mtakatifu. Mungu aanze maisha mapya ndani ya maisha yangu, aanze kunifanyia maajabu. Baraka zote ambazo nimezipoteza kwa muda wote, nimekaa na hasira na chuki, niweze kuzipokea tena. Mungu wetu ni mwaminifu, ni Mungu mwenye huruma na rehema, anatupenda jinsi tulivyo, haijalishi tumefanya makosa ya namna gani. Yeye ni Mungu anayetupokea kama yule mtoto mpotevu alivyopokelewa na Yesu na Mungu. Anatungoja, anakungoja we baba pale, anakungoja we mama pale, yule dada, yule mama, anasema njoo kwangu, niko tayari kukupokea, niko tayari kukusamehe, niko tayari kukuponya na kukuondoa katika matatizo na shida ulizonazo katika maisha yako, ili uweze kuishi Ukristo katika hali ya ukamilifu. Tunahitaji kumwalika Mungu katika maisha yetu. Tunahitaji kumwalika Yesu atawale maisha yetu na kila kitu kilicho ndani yetu. Tunamhitaji Yesu, tunahitaji Roho Mtakatifu. Fanya Roho Mtakatifu awe rafiki yako na utaona mambo yatabadilika. Fungua moyo wako wakati huu. Najua kuna mafundisho mengi yanafundishwa mahali hapa, lakini zingatia msamaha. Uwe na huruma kama Baba yetu wa mbinguni alivyo na huruma kwa maadui zako. Uwe mama kwa yule aliyekuumiza, uwe baba kwa yule aliyekuumiza, uwe rafiki kwa yule aliyekuumiza, na mambo yatabadilika. Tumsifu Yesu Kristo.